Wakati mwingine kuanguka kwetu, umaskini wetu umesababishwa na sisi wenyewe.
Amina.
Wakati mwingine tumeshindwa hata kutii sauti ya Mungu.
Amen.
Tumekutana na maanguko. Ni nini kilichosababisha uanguke maishani? Cha kwanza pia kinachosababisha watu waanguke ni kutenda dhambi. Dhambi inakusababisha wewe kuanguka.
Amen.
Dhambi inakusababisha wewe kuanguka.
Amen.
Lakini Bwana leo anakwenda kukufanya upya kwa jina la Yesu. Ili atakapokuinua usirudi tena kwenye namna ya dhambi.
Amen.
Oh, haleluya, haleluya. Naona watu baada ya kukubali kuacha namna ya dhambi na kurudi kwenye mpango sahihi wa Mungu, kuna kuinuka kwao tena. Haleluya kanisa. Ufunuo 2:4 mpaka 5. Soma hiyo Ufunuo.
Mstari wa 4 mpaka wa 5 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Lakini nina neno juu yako,
Lakini nina neno juu yako,
ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
umeuacha upendo wako wa kwanza.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka,
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka,
ukatubu ukafanye matendo ya kwanza.
ukatubu ukafanye matendo ya kwanza.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara katika mahali pake. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Cha kwanza, kabla ya kutubu dhambi, halo, sizungumzii upendo wa kwanza, lakini kabla ya kutubu dhambi lazima ukumbuke nini kilichosababisha utende dhambi.
Amen. Amina.
Halo, ndio maana Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipoanguka, kwa sababu ukishakumbuka ni wapi ulipoanguka ndio itakuja definition ya wewe kurudi na kutubu.
Amen.